Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya afya ya wasafiri na wahudumu wanaotumia kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Ubungo jijini Dar es Salaam ipo hatarini kutokana na uhaba wa huduma ya vyoo, hali inayopelekea abiria kujisaidia hovyo kwenye kituo hicho. Wakiongea na Kurasa leo katika kituo hicho, watumiaji wa kituo hicho wameelezea kuhofia hali ya usalama wa afya zao kwa miezi 5 sasa tangu kuanza kwa zoezi la kubomoa kituo hicho na kuondolewa kwa huduma muhimu, huku kituo hicho kikiendelea kutumika.
Sasa hivi vyoo vilivyobakia ni viwili sasa hivi ambavyo watu cha wanawake na wanaume. Kwa hiyo sasa hivi yani huduma ni zimezorota.
Humu ndani kwetu tunapata shida. Shida ambazo tunazipata ni kama choo, vyakula, yani vyakula ambavyo tunauziwa saa nyingine yani vinatoka nyumbani kupelekwa nyumbani, vichafu, yani ni kwamba yani havifai kwa afya ya kibinadamu. Yani tunakula tu basi.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha waandishi wa habari wanawake leo kimezindua ripoti ya athari za ukatili wa kijinsia katika wilaya 20 za Tanzania bara na visiwani na kugundua kuwa kasi ya ukatili wa kijinsia ni kubwa hususan kwa wanawake. Taarifa hiyo inaonyesha hali ya ukeketaji kwa wanawake chini ya miaka 18 katika mikoa ya Singida na Mara imepungua, wakati vitendo vya ubakaji na ndoa za utotoni vikiwa vimeongezeka zaidi kwa upande wa Zanzibar ikilinganishwa na Tanzania bara. Hata hivyo, utafiti huo umeonyesha kuwa vitendo vya ukeketaji vimekuwa vikifanywa kwa watoto wadogo siku chache baada ya kuzaliwa, tofauti na ilivyokuwa mwanzo ambapo ukeketaji ulikuwa ukifanywa kwa umri mkubwa kidogo.
Katika utafiti huo walikuwa wanaangalia haswa ni kiasi gani cha masuala ya ukatili wa kijinsia yanavyoendelea kwa sasa. Na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambao unajitokeza sana ni katika masuala ya ubakaji, ukeketaji, vipigo kwa wanawake, kutelekezwa kwa wanawake na watoto, mauaji ya vikongwe na hata ndoa na mimba za utotoni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la chakula na kuku la Shekilango jijini Dar es Salaam linakabiliwa na changamoto ya uchafu wa maji taka yanayotoa harufu mbaya katika mitaro iliyopo pembeni ya barabara katika soko hilo. Kurasa leo ilifika katika soko hilo na kuongea uongozi wa soko hilo ambao ulikiri kuwa hilo ni tatizo, lakini linachangiwa zaidi na msaada mdogo wanaopata kutoka manispaa ya Kinondoni kuhusu kusimamia swala zima la usafi sokoni hapo.
Tuna tatizo la huu mtaro ambao mnauona waandishi wa habari kwamba huu mtaro tumejaribu kupigia kelele mara nyingi. Hawa wenye mradi wa magari yaendao kasi ambao ni DART waliamua kutengeneza kama barabara, lakini mwisho wa siku hawakutengeneza kwamba haya maji yanayojaa hapa yanaelekea wapi. Kwa hiyo kwa kweli yanatuathiri sana kiafya sisi kama wafanyabiashara. Vile vile yanatupotezea hata wateja kufika kwenye eneo letu, kuonekana kwamba labda sisi tunashindwa kuyasimamia mazingira. Na hili jambo tumejaribu kuripoti hata kwa mtendaji wetu wa kata, lakini inaonyesha kwamba hakuna action yote inayochukuliwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.